Katikati ya uchambuzi mbaya kuhusu Young Africans, katikati ya maneno mabaya kuonyesha kwamba amefeli, kuna tumaini moja tu, tumaini la kubeba ubingwa na kuwafunga mdomo wale walioamini Young Africans anaenda kumaliza msimu huu bila kombe lolote. Lakini kabla hajanyanyua kwapa, anahitaji kupata matokeo kwenye mechi mbili zilizosalia. Mechi ya kwanza kati ya hizo mbili ni hii dhidi ya kikosi cha TRA United kutokea pale Arusha, timu ambayo ilionyesha kiwango kizuri sana kwenye mchezo wa kwanza na kushuhudia sare kati ya wawili hawa. Kesho tena ni siku inayohitaji mahesabu na Moalin kazichanga karata zake vizuri.
Kwanza habari za jioni, au mchana, sorry. Alhamdulillah, maandalizi is going well. We had our last training session this morning for tomorrow's match.
Alhamdulillah, mambo yanaenda vizuri. Tumemaliza mazoezi yetu ya mwisho leo asubuhi kwa ajili ya mechi ya kesho.
The players are all healthy, all in good spirit, all looking forward for
Wachezaji wote wako salama kiafya, wapo kwenye hali nzuri kisaikolojia na wote wana hamu ya kucheza mchezo mwingine muhimu dhidi ya TRA inshallah.
yet another important game. Kesho against TRA, inshallah. They're a very good team, good players, well coached, very organized, and we have to be at our best.
Ni timu nzuri sana, wana wachezaji wazuri, wanafundishwa vizuri na wana mpangilio mzuri.
It's no different than the last game that we played.
Sisi tunapaswa kuwa kwenye kiwango chetu bora zaidi.
It's gonna require the best of what we have, and that's our focus for the 3 points tomorrow, inshallah.
Hakuna tofauti na mechi iliyopita tuliocheza na kupata ushindi. Inatuhitaji tutoe uwezo wetu wote tulionao, na hilo ndilo tunalolenga ili kupata pointi 3 kesho inshallah.
Now it's gonna be very interesting. I think TRA is a team that I think will try to play.
Itakuwa ni mechi ya kuvutia sana. Nafikiri TRA ni timu ambayo itajaribu kucheza mpira.
They try to play.
Wana wachezaji wenye ubora.
They have quality players, and I think
Nafikiri wanapenda zaidi kushambulia kupitia pembeni, kutumia mawinga wao mara nyingi kupeleka mashambulizi kwenye eneo la hatari.
they like to attack from the sides the most and use their wingers a lot and attack the box.
Wanapofika kwenye theluthi ya mwisho ya uwanja, huwa wanakuwa moja kwa moja zaidi, kwa maana ya kushambulia eneo la lango na kuingia humo wakiwa wachezaji wengi.
Once they arrive in the final third, they more direct in the sense of just attacking the box and attacking the box with numbers. So we have to be mindful.
Kwa hiyo tunapaswa kuwa makini, tunapaswa kuwa na mpangilio mzuri sana na kuwa makini kwa muda wote.
We have to be very organized. We have to be focused, and they're going to test us, obviously, and we're going to test them as well. And I'm sure I have enough faith in our players that we're ready to compete and win the game, inshallah.
Ni wazi kwamba wao watatupima na sisi tutawapima wao. Nina imani kubwa na wachezaji wetu, kwa hiyo tuko tayari kushindana na kushinda mechi hii inshallah.
No, I think we played relaxed against Azam. There's a difference between playing relaxed and also feeling that we have to win the game.
Kuhusu mechi dhidi ya Azam, ni kama vile mlianza kwa utulivu. Vipi kuhusu mechi hii?
We know we have to win the game.
Hapana, nafikiri tulicheza kwa utulivu dhidi ya Azam kwa dakika zote 90.
We knew that going into the month of June, we or even maybe before, we knew we have to win every single game.
Kuna tofauti kati ya kucheza kwa utulivu na pia kujua kwamba tunapaswa kushinda mchezo.
I think I always tell the players to play calm and play in the moment, but never complacent, never.
Tunajua tunapaswa kushinda. Tulijua hilo tulipoingia mwezi Juni na hata kabla yake, kwamba tunapaswa kushinda kila mechi.
If you mean that that game was tougher than this one, no.
Kila mara huambia wachezaji wacheze kwa utulivu na kuzingatia muda uliopo, lakini wasiwe wazembe.
They're the same. Azam is also a tough game.
Kama unamaanisha kama ile mechi ilikuwa ni ngumu kuliko hii, hapana, zote zinafanana.
TRA is going to be a tough game. Very good opponent also, and the players will play calm. They will play, but the objective is 3 points, no matter what.
Mechi ya Azam ilikuwa mechi ngumu sana, TRA nayo itakuwa ni mechi ngumu sana.
We have to play to that. So we respect them like every other opponent, and we expect a very tough game.
Ni mpinzani mzuri sana. Wachezaji watacheza kwa utulivu, wataingia uwanjani kucheza, lakini lengo ni pointi 3 bila kujali mazingira.
Yeah, I think we have to adjust, obviously, like you said, sometimes we need to adjust.
Tunawaheshimu kama tunavyowaheshimu wapinzani wengine wote na tunatarajia mechi ngumu sana.
Like you said before, the fatigue level, playing back to back matches, the weather, how hot it is, and things like that.
Kuhusu mabadiliko ya kikosi na uchovu wa wachezaji unaoongeleaje?
And we're so lucky that we have a very good squad that obviously whatever adjustments made in the last minute,
Ndio, tunapaswa kufanya marekebisho kama tuliwafanya dhidi ya Azam. Wakati mwingine tunahitaji kubadilika kulingana na kiwango chetu cha uchovu, hasa kucheza mechi mfululizo, hali ya hewa, joto na mambo mengine kama hayo.
they're very aware and they execute it to the best way possible. So I think we have to tweak a little bit here and there, but we in camp, in training, we don't make any excuses about being tired.
Tuna bahati kuwa tuna kikosi kizuri sana ambacho hata ukifanya mabadiliko dakika za mwisho wachezaji wanaelewa na kutekeleza majukumu yao kwa kiwango bora sana.
We know that we're all tired. Everybody's tired. We're humans. Players are humans, just like all of us. And of course, they feel tired a little bit, but they know that we're almost there, and I think that gives them a little bit more energy to play on every day.
Kwa hiyo ninaamini tutafanya marekebisho madogo hapa na pale upande wa mbinu. Tukiwa kambini na kwenye mazoezi hatutoi visingizio kuhusu uchovu.
And look, I tomorrow's no different.
Tunajua wote tumechoka. Sisi ni binadamu, wachezaji ni binadamu kama sisi wote.
They'll have to come out, they'll have to go, they'll have to go out and play intensely, and we have to get the 3 points.
Ni kawaida kuhisi uchovu kidogo, lakini wanajua kwamba tuko karibu kufikia mwisho.
So I think the approach will be the same in terms of the overall ideas, but small adjustments.
Nafikiri hilo litawapa nguvu zaidi kuendelea kusukuma kila siku.
Yeah.
Kesho itakuwa tofauti, watalazimika kuingia uwanjani na kucheza kwa nguvu.
No, it was just a small. It was a knock.
Tunahitaji kucheza mechi yenye ushindani mkubwa na kupata pointi 3 muhimu.
Okay. There's no another major injury.
Kwa hiyo mtazamo wetu utabaki ule ule kwa ujumla, ila kutakuwa na marekebisho madogo ya kimkakati.
Obviously, everybody's playing a little bit of tweaks here and there, a little bit
Vipi, kuna mchezaji yoyote ambaye kesho mnaweza kumkosa?
as you can expect at this point of the season, there's nobody who's fit. I don't think there's any player on the team who's 100% fit, unfortunately.
Hapana. Ilikuwa ni kugongwa kidogo tu, lakini uko sawa.
But no major injuries that keep anybody out of the game tomorrow.
Pacome Zouzoua. Hakuna jeraha kubwa. Ni wazi kwamba kila mmoja ana maumivu madogo ya hapa na pale.
So everybody's healthy, alhamdulillah. And we
Kama unavyotarajia, kipindi hiki cha msimu sidhani kama kuna mchezaji yoyote ambaye alikuwa fiti kwa 100% kwa sasa.
have the same group of guys that we've had, obviously, the last couple of months. They're healthy and selection.
Ni bahati mbaya sana, lakini hakuna majeraha makubwa ambayo yatamzuia mtu yeyote kutocheza kesho.
My message to the fans is, first of all, we appreciate their support.
Wachezaji wote wako salama, alhamdulillah. Ni kundi lile lile wachezaji ambao tumekuwa nao miezi michache iliyopita na wote wako tayari kwa ajili ya kucheza mchezo huu.
They've been great, especially the last game for us, and gave us a lot of support to help the guys put us over the line.
Una ujumbe gani kwa mashabiki?
And tomorrow is no different.
Kwanza kabisa tunawashukuru kwa sapoti yao, wamekuwa bora sana, hasa kwenye mechi iliyopita.
We will need them to come out to KMC Stadium kesho and give us another big performance in terms of their voice, their energy.
Walitupa msaada mkubwa sana na kutupatia nguvu sisi wachezaji hadi tukamaliza kazi. Kesho itakuwa tofauti.
And when the game sometimes becomes a little bit, the fatigue comes out a little bit.
Tunawahitaji waje kwenye uwanja wa KMC kwa wingi na watupatie tena sapoti kubwa kupitia sauti na nguvu zao.
That's when their voice matters. And when we need to hear them, the players need to hear their voice.
Wakati mwingine mechi inapokuwa ngumu na uchovu unaanza kuonekana, ndio hapo sauti za mashabiki zinapokuwa za muhimu zaidi, ndipo tunapohitaji kuwasikia zaidi.
That's when they need to get their energy and push us over the line. So come out in numbers tomorrow. Let's continue to believe
Wachezaji wanahitaji kusikia sauti zao, wanahitaji kutupa nguvu na kutusukuma mpaka mwisho.
we have an important game tomorrow, and let's come together and pursue those 3 points and take them together, inshallah, and we move on to the next one.
Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, tuendelee kuamini tuna mechi muhimu kesho. Tushirikiane kutafuta hizo pointi tatu na kuzichukua pointi tatu inshallah, kisha tutaendelea na hatua inayofuata. Ndiyo, ni kweli kuna presha kubwa kwa sababu timu yetu ina matarajio makubwa. Ni presha kubwa kwa sababu ndivyo ilivyo kwenye timu yetu. Asanteni sana. Moalin amezungumza kwa ufundi, akieleza ugumu wa kikosi ya TRA, akieleza ugumu wa ligi na akieleza umuhimu wa mchezo huu. Young Africans hahitaji kupoteza alama yoyote kama anahitaji kubeba ubingwa ligi kuu Tanzania bara.